Tuone uzuri wako. Patakatifu pa.
Nimkaribishe mtumishi wa Mungu moja kwa moja aweze kuja na kusema nasi maneno ya Bwana. Mchungaji Shadrack Muhunda, mkaribishe kwa upendo, mkaribishe kwa furaha. Shangilie Bwana anapokuja mtumishi wa Bwana kusema nasi. Shangilie Bwana.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nami namshukuru sana Mungu kwa hii nafasi ambayo amenipa jioni hii kwa ajili ya kusoma mbele zako, kwa ajili ya kuweza kushirikiana maneno ya Mungu. Na pia napenda kumshukuru Baba. Asante sana Baba kwa hii nafasi ambayo umenipa ya kuweza kusoma hapa. Asante Mama kwa hii nafasi ambayo umenipa ya kuweza kusoma hapa tena kwa haya maneno. Asanteni pia na wachungaji wangu wasaidizi. Asanteni sana pamoja na wake zenu. Nawashukuru pia kwa umoja wenu. Namshukuru pia na mke wangu. Asante sana kwa upendo wako. Kawaida yetu kabla tujakaa tutakwenda kusoma maneno ya Mungu alafu ndio tuweze kukaa. Tutakwenda kuomba kwa maneno alafu tutakwenda kusoma maneno ya Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama tena Bwana jioni nyingine njema ambayo tumesimama mbele zako kwa ajili ya kwenda kuyasikia maneno ambayo umeandaa kwa ajili yetu Mfalme. Nasi tunakuja kwako Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya Baba ya kuomba uweze kusema na maisha yetu Bwana. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye msaada wetu Bwana. Baba, sema nasi. Ninamwalika Roho Mtakatifu Baba akatembee sehemu hii, akakutana maisha yetu katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Amina. Kwamba wiki hii ilikuwa ni wiki tulikuwa na neno dipa ambayo tulikuwa nalo, lakini katika wiki hii tunao ujumbe mwingine ambao tumeandaa kwa ajili ya maisha yetu, ujumbe ambao unasema kipimo cha kweli cha utakatifu na maisha ya uchaji kiko katika neno. Bwana asifiwe sana. Huo ndio ujumbe wetu wa wiki hii. Twende kwa maneno ya Mungu kitabu kile cha Wakorinto wa pili ile sura ya 4. Wakorinto wa pili ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii Amepofusha fikira zao wasiamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu alisema, nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mithali ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 23, nitasoma katika jina la Yesu. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uende yatakuongoza ulalapo, yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadimisha mtu ni njia ya uzima. Bwana asifiwe. Naomba tukae. Kama nilivyosema awali, mwezi huu tuna neno nasema deeper, kuzama katika maneno, kuzama kwa kina, kwenda mbali zaidi kwenye maneno ya Mungu. Na mkazo wa wiki hii unasema kipimo cha kweli cha utakatifu na maisha ya uchaji kiko katika neno. Hiyo ndio ujumbe wetu wa wiki hii ambao tulikuwa nao. Lakini leo jioni ya leo ujumbe wangu unasema kipimo cha utakatifu kiko katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ambao unaandika somo, kipimo cha utakatifu kiko katika neno. Hilo ndio somo letu la jioni hii ambayo tunajifunza. Tumesoma ya maneno ya Mungu kitabu kile cha Wakorinto wa pili ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Maneno ya Mungu ambayo kwamba kimeandikwa hii kitabu na Paulo akiwaandikia Wakorintho baada ya kuwa kuongea nao na kumwamini Yesu na kuokoka, waliishi maisha ya kumpendeza Mungu, waliishi maisha ya neno la Mungu kama jinsi alivyoagiza, alivyowapa, alivyosema nao, wakamsikiliza, wakaona kwamba ni Mungu aliyewaumba, kwamba ni Mungu anayefaa kuaminiwa, anayefaa kufuatwa na kuweza kumwabudu. Lakini baada ya kumwamini waliendelea katika wokovu wao, katika maisha ya kumpendeza Mungu, katika maisha ya kumcha Mungu, na ikafika mahali wakachepuka tena. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Walikuwa na maisha ya kumcha Mungu, lakini baada ya muda fulani wakachepuka, kwamba ile kiu yao kwa Mungu ilipungua. Na ndio maana tumesoma ya maneno Paulo anasema kwamba sisi hatulegei. Kwa nini? Kwa sababu kwamba alishaona jinsi ambavyo kwamba walivyokuwa wameanza mwanzoni, lakini wanavyoendelea na Mungu kwamba tayari walipunguza ile spidi ya kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipunguza spidi ambayo walikuwa nayo mwanzoni. Na kipindi hiki kwamba Paulo alikuwa sehemu nyingine, alipewa taarifa ya watu wake ambao walikuwa nao. Akaambiwa watu wako waliokuwa wamemwamini Mungu, waliokuwa wameokoka, wanaishi maisha mazuri, leo hii viwango vyao vimepungua. Haleluya! Kwamba ndipo Paulo aliweza kuandika haya maneno kwa ajili ya Wakorintho, akiwaambia kwa habari ya Mungu waliyemwamini, kwa habari ya maisha yao, jinsi ambavyo kwamba wanavyotakiwa kusimama na Mungu katika maisha yao. Haleluya! Anasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei. Lakini tutakataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo kwamba Paulo anaongea na watakatifu wa Korintho ambao walikuwa nao pamoja, lakini baada ya kuangalia mwenendo wao jinsi ulivyo umebadilika. Maisha ambayo wanaishi mwanzoni na sasa hivi yalikuwa tofauti. Aliona kwamba wamepunguza vile viwango walivyokuwa navyo, wamepunguza imani waliokuwa nayo pamoja na Mungu wao. Alitamani kuona kila ambacho waliamini mwanzo kwamba ndicho akione wanatembea nacho, akione wanaishi katika maisha yao. Lakini kwa taarifa ambayo aliipata akiwa hayuko pamoja nao, aliweza kuumia sana. Aliweza kuamini kwamba ni kweli wale ambao kwamba nilikuwa nao mwanzoni katika safari moja ya kwenda mbinguni, safari moja ya kumwabudu Mungu, kwamba tayari wamebadilika, tayari wameangukia mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu, ambayo hayamtukuzi Mungu, ambayo hayampi Mungu sifa katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuangalia mambo ambayo ameyatamka, mambo machache ambayo ameyasema katika haya maandiko ambayo yatatufundisha na sisi kuangalia kwamba tuko sehemu gani. Maana hawa wa Korintho kwamba walikuwa wanadamu ambao walipendwa na Mungu akafa kwa ajili yao, lakini hakuacha hivyo tu, kwamba hata sisi leo hii bado anatamani, aliona kwamba ni vyema na sisi atufikie tuweze kumwamini na kuishi maisha ambayo yanampendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya maneno ambayo kwamba Paulo anasema na Korintho kwamba bado hata kwetu sisi yanafaa, hayajabadilika, maana bado na sisi pia ni wanadamu kama hawa ambao walikuwa wanaishi kule Korintho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambayo amelisema hapa, amesema kwa habari ya kulegea. Jambo la kwanza ni kutokulegea. Kwa nini? Kwa sababu anasema tumepata rehema.
Hii rehema ina maana kwamba kila mtu kwa jinsi ambavyo aliokolewa ni kwa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kula ambako Mungu ametutoa, kila mtu anafahamu ni jinsi gani alikuwa mwanzoni, kwamba ni wapi alitolewa. Leo hii kwamba tunasimama mbele za Mungu, leo hii tunaketi mbele za Mungu kwa sababu ya rehema ambayo Mungu ameonyesha katika maisha yetu. Lakini Paulo anavyoangalia anakumbuka kwamba ni kweli tumeokolewa. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya rehema ambayo Mungu alionyesha katika maisha yetu, akatuokoa, akatuketisha mbele zake na tunamwabudu leo hii. Kwa hiyo anatamani tusilegee, anatamani tuwe na maisha ya kumpendeza Mungu. Kama ni ibada ulikuwa nayo mwanzoni, anatamani kuona kwamba inaendelea kuonekana ibada katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ibada ambayo kwamba ulikuwa nayo mwanzoni, kile kipimo cha kumpenda Mungu wakati unaokoka, anatamani leo hii kwamba huo moto uonekane tena katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anasema kwamba kwa sababu tulipata ni rehema, tukaokolewa na Mungu kwa sababu ya rehema, kwa sababu ya upendo ambao alionyesha katika maisha yetu. Anatamani kwamba tuendelee kukaza ule uzi ambao tulikuwa nao mwanzoni, kumpenda Mungu kama mwanzoni, kwamba ile ibada ulikuwa unatamani, muda haujaanza ibada umeshafika. Popote ulipo unatamani uone Mungu katika maisha yako. Haleluya. Anasema kwamba hatulegei kwa sababu tunayo huduma hii ambayo Mungu ametupa katika maisha yetu. Iko huduma ambayo Mungu ametupa katika maisha yako. Kama ni kuabudu, bado ni huduma ambayo Mungu amekupa. Anatamani utekeleze hiyo baada ya kuabudu. Anatamani utekeleze huduma nyingine ambayo unaifanya kanisani, unaifanya kule nyumbani, kwamba usilegee katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, katika ule mstari wa pili nitausoma tena. Jambo la pili nasema kwamba kukataa mambo ya aibu. Kukataa mambo ya aibu. Ule mstari wa pili nitasoma katika jina la Yesu. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kudhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu kutushuhudia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba leo hii viwango vimepungua kwa mtu wa Mungu. Hawa Korinto, hicho kiwango kilipungua katika maisha yako, hakikuonekana tena kama mwanzoni walivyokuwa na Mungu, walivyokuwa wanatembea na Mungu, walivyokuwa wanaishi na Mungu. Hawakusema uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa uongo katika Mungu, kwamba hivyo viwango vimepungua katika maisha yao. Yanaonekana mambo mengine ya aibu ambayo yanaonekana juu ya maisha yao, ambayo hauwezi ukayatamka mbele ya mtu mwingine, hayo ambayo kwamba yalikuwa yakitendwa na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hayo mambo ya aibu tunayakataa. Mwenendo ambao kwamba haufai, ambao haumpendezi Mungu, wa kujificha. Leo unasema umeokoka, lakini ukiondoka haonyeshi kama umeokoka mbele za wanadamu wengine. Kama ni kazini, kama ni sehemu yoyote ambayo kwamba unaishi, kwamba lazima uonekane kwamba umeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hatuchanganyi neno la Mungu na uongo. Maana leo hii nasema kwamba nimeokoka, lakini mwenendo wangu unakataa. Unasema kwamba huyu hajaokoka. Kama ni rafiki yangu naishi naye, Anakataa kwamba fulani hajaokoka. Haujaulizwa, lakini rafiki yako anakataa kwamba hujaokoka. Kama ni jirani yako akikuangalia anasema na huyu hajaokoka katika maisha yake. Lakini neno la Mungu linasema kwamba tunashuhudiwa na watu mbele za Mungu kwamba tumeokoka. Haleluya! Haleluya! Hilo ndio neno la Mungu ambalo anasema kwamba kipimo cha utakatifu kiko katika neno. Wanapokuona watu kwamba ni kipimo cha utakatifu wako, popote pale kwamba unapoishi, kama ni kazini, kwamba hicho ndicho kipimo cha utakatifu wako katika maisha yako ambayo unaishi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kipimo cha utakatifu kiko katika neno. Maana ndio maana pia Paulo aliandika neno kuonyesha kwamba ni kipimo cha Wakorintho jinsi gani wanaishi katika maisha yao. Bila neno wasingejiangalia, wasingejipima kwamba wako wapi. Lakini kwa njia hili neno kwamba liweza kuwapima, hawako sawasawa na kusudi la Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunacho kipimo kizuri ambacho ukijipima unakubali kwamba ni kweli nimeokoka, kwamba ni kweli fulani ana Mungu katika maisha yake. Lakini nje ya neno kwamba tunaimba, lakini bado hauwezi ukamgusa Mungu. Unatembea lakini bado lazima utajificha. Ndio maana anasema kwamba mambo ambayo yamestirika sirini, kwamba hatuwezi tukakuona, hatuwezi tukakujua jinsi gani unaongea uko mtaani, unaongea kazini, unaongea na rafiki yako. Yako mengine ni asiri yako unayaficha, lakini ukionekana sehemu fulani unaitwa mtakatifu, umeokoka, unanena kwa lugha. Baada ya kuondoka nje ya kanisa unabadilika kama kinyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa jinsi hiyo wapo ambao wanaonekana kama kinyonga, wana rangi zaidi ya 4. Maana kinyonga akitokea kwako anachukua rangi yako, lakini akiondoka ana rangi nyingine. Wako watu wa jinsi hiyo ambao wameokoka lakini wana rangi mbili, rangi tatu, wana sura nne. Leo unamwona ameokoka, lakini kesho kutana naye hauamini kama ni yule ambaye kwamba ulimuona leo kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Paulo anasema kwamba tutakataa mambo ya aibu ambayo hayafai katika maisha yetu, hayampendezi Mungu kama mtu aliyeokoka, kwamba lazima usimame kama mtu ambaye ameokoka mbele za wanadamu wenzako, kazini kwako, unakotembea, kwamba lazima wakukuona wanakushuhudia kwamba tuna mtu aliyeokoka sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hicho ndio kipimo cha neno ambacho Mungu ametupa. Anasema kwamba anatupima kwa neno. Maana kama lisingekuwepo neno, asingetuandikia, asingesema na sisi kwa njia hii. Kwa hiyo tuna kipimo kizuri sana katika maisha yetu. Na ndio maana kwamba ni muhimu sana kusoma neno la Mungu, kwa sababu hata mwenyewe litasema na wewe katika maisha yako. Utajipima kabla ya kusemwa na mtu mwingine kwamba niko sehemu gani leo hii kwenye wokovu wangu, kwamba nimesimamaje kwa njia ya neno. Haleluya. Haleluya. Kipimo cha utakatifu kiko katika neno. Hapo ndipo kwamba Mungu ametukamata, hatuna ujanja, kwamba uwezo ukakwepa katika maeneo kama hayo Ambayo Mungu anatumia juu ya maisha yetu, kwamba naweza nikakataa leo nikakubali, lakini akinichukua akinipima kwenye neno, aona kwamba sitoshi, kwamba bado sijafika, bado sifiti kwenye neno lake, lazima atasema na mimi tena kwa njia upya, kwamba mwanangu usilegee, mwanangu una huduma hii, kwamba kaza tena uzi kama mwanzo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima tuangalie mwenendo wetu ukoje katika maisha yetu. Tuangalie maneno yetu ambayo kama tunaongea yako sawa sawa na kusudi la Mungu, yanamjenga mwenzangu ambaye naongea naye. Kama ni mpendwa mwenzangu, ni neno la kumtia moyo, kwamba ni neno la kumwinua. Lakini leo hii ninaongea naye kwa njia hii, nikiondoka namsema tena tofauti nilivyokuwa naongea naye mwanzoni. Bwana asifiwe sana. Kwamba uongo kwa mtu wa Mungu, uongo, hayo maneno ni kipimo cha utakatifu. Jinsi unavyoongea ni kipimo cha utakatifu wako, kwamba ni kipimo cha kuona jinsi gani unatembea na Mungu, unampenda rafiki yako. Ni uongo, kwamba ni neno ambalo unaongea, hayo maneno ambayo unayatumia katika maisha yako, kwamba ni kipimo cha kuniona kwamba mimi kiasi gani nampenda Mungu. Haleluya! Maana kwa maneno yako ambayo unaongea yanakujenga, maneno yako yanakutambulisha, maneno yako yanakushuhudia. Kwa hiyo lazima tuishi maisha ya ushuhuda kama anavyosema maisha ya ushuhuda, kwamba anatushuhudia kuna mtu fulani ameokoka, kwamba ni kweli. Kama ni kazini, kiuliza fulani bila kutaja jina, kwamba nimekusahau fulani, mheshimiwa fulani, ndugu fulani, nina ndugu yangu sehemu hii ameokoka, naweza nikamuona, anasema anaitwa fulani, yupo au ametoka, labda anakunywa chai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya ushuhuda ni ya muhimu sana juu ya maisha yetu. Ni kipimo chetu cha wokovu, kipimo chetu cha utakatifu, kipimo chetu kutuonyesha kwamba kiasi gani tunampenda Mungu. Hicho ndicho kipimo cha utakatifu wako wa kusema na Mungu wako leo hii, kwamba lazima wanakuangalia. Na sehemu nyingine kitabu cha Wakorintho, kwamba Mungu anasema kwamba wewe ni barua, watu wanakusoma. Kwamba jiulize jinsi gani watu wanavyokusoma kazini, wanakusoma unapoishi, wanakusomaje? Jinsi gani wanavyokusoma wewe katika maisha yako. Maana ni Mungu anayesema na sisi kwamba wewe ni barua, kila mtu anakusoma, hata kama hajui jina lako, lakini akikuona tu anakusoma kwamba ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Haleluya! Jambo la tatu, naweza kuruka mistari mingine, tanzia ule mstari wa 6. Kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, nuru itang'aa toka gizani. Hilo ndio jambo la tatu, kwamba nuru itang'aa kutoka gizani. Kwa nini? Kwa sababu kwamba nuru Daima kwamba giza haliliwezi, kwamba nuru na giza, lazima nuru inachukua nafasi, giza linapotea. Giza haliwezi kuonekana ikiwepo nuru. Lakini hiyo nuru ambayo Mungu anaisema kwamba ndio sisi, anatuonyesha kwamba na sisi pia ni nuru, kwa sababu yeye mwenyewe wakati akiwa duniani, ambaye ni Yesu, anamsema kwamba alivyokuwa nuru tulimuona kwamba kweli Yesu ni nuru, Yesu anang'aa, Yesu anafaa, tulimwamini baada ya kumuona kwamba ni nuru. Anasema kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Tuliona kwamba ni nuru duniani tukamwamini. Ni nuru ambayo kwamba inafaa kuiendea, kuiamini, kuichukua, kwa sababu ilikuwa inang'aa, kwa sababu kwamba alikuwa anafaa, tukamwamini, tukamfuata. Anachukua hiyo nuru, anasema kwamba wewe leo hii pia ni nuru, kwamba sio giza. Lakini nuru kama ikiwa giza haiwezi kuonekana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ni maombi yangu kwamba Bwana atamke tena nuru, atamke tena neno katika maisha yako ukawe nuru tena. Kama ni kazini kwako, Bwana atamke tena neno ukaonekane kwa upya katika kazi yako. Haleluya! Maana sio kwamba alitamka nuru ikawa nuru. Bado leo hii anatamani tena atamke neno katika maisha yako, atamke neno kwenye kazi yako ikaonekana tena kwa upya. Haleluya! Ile sehemu ulikuwa umekwama, bado Mungu yupo kwa ajili ya kuinua tena. Bado Mungu yupo kurekebisha tena katika maisha yako. Haleluya! Amini kwamba wewe inawezekana. Huyu Mungu anasema kwamba alitamka, kwamba yeye alisema ikawa nuru. Bado anatamani jioni ya leo atamke kitu katika maisha yako. Anatamani tena pale uko umeshindwa, aseme neno ukainuke tena. Haleluya! Maana anatuwazia mema katika maisha yetu. Ndio maana kwamba anasema na sisi jioni, anasema na sisi usiku, anasema na sisi asubuhi. Anasema kwamba wewe ni taa, wewe ni nuru ambayo utang'aa tena katika maisha yako. Haleluya! Haya ni maneno ambayo kwamba Mungu anasema na sisi kwa upendo, kwa kutamani kwamba tuwe ni watu ambao kwamba tunang'aa tena. Yale maneno ambayo tunashindwa, tunachechemea, hatutembei vizuri, hatuishi vizuri, jioni ya leo kwamba Bwana yuko tayari kusema na wewe tena, yuko tayari kuinua tena sehemu iliyokuwa umekwama. Haleluya! Naomba tusimame. Amesema kile kitabu kile cha Mithali 16, ametaja mambo 7 ambayo hayampendezi. Mambo 7 ameyatamka pale. Amesema kwa habari ya uongo, amesema kwa habari ya mwenendo, kwa habari ya chuki. Mambo 7 ambayo hayampendezi Mungu, ambacho ndicho kipimo cha maisha yetu, kwamba kipimo cha utakatifu. Amesema mambo 7 juu ya maisha yetu ambayo hayampendezi. Lakini jioni ya leo yuko Mungu kwa ajili ya kusema nawe tena kwa upya, ili kwamba neno lake likaushe maisha yako tena kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele za Bwana kwamba tukaseme naye tena jioni ya leo, maana yuko tayari tena kutamka neno katika maisha yako, kutamka neno kazini kwako, kutamka neno kwenye kila eneo ambalo uko unashindwa, kwamba ukang'ae tena ulipokuwa umekwama. Tukamwite Bwana tena jioni ya leo, maana anasema kwamba kipimo cha utakatifu kiko katika neno. Hicho ndio kipimo Bwana ametupa jioni ya leo cha kujipima katika maisha yetu.
Baba, katika jina la Yesu, nenda kaombe mbele za Bwana yale maneno ambayo kwamba ulikuwa unaona kwamba huwezi, yuko tayari tena kukusaidia, yuko tayari tena Bwana kuinua, akufanye ung'ae, utembee kwa ushindi. Ulipokuwa umekwama, ulipokuwa hauwezi, Bwana yuko sehemu hii tena kusema na maisha yako, kuyatengeneza tena kwa upya, akujenge tena, aimarishe kazi yako, aimarishe watoto wako, aimarishe familia yako. Bwana yuko tayari. Nenda kaseme na Bwana, nenda kaombe tena mbele za Bwana, yuko tayari kusikia. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante Mfalme kwa ajili ya uaminifu wako Baba. Wewe ndiye ambaye Mungu unatujua maisha yetu, unajua mioyo yetu Bwana, yale ambayo kwamba yamebeba katika maisha yetu. Tuko mbele zako jioni hii kwa ajili ya kutafuta uso wako Bwana. Baba, tusaidie tena, onekana katika kila eneo ambalo Bwana tulikuwa hatuwezi juu ya maisha yetu. Tunatamani tena Bwana utembee nasi kwa upya. Tunatamani tena Bwana onekane katika kila eneo juu ya maisha yetu Bwana. Baba, tukuone, maana tulikuwa tunashindwa kuongea vizuri, kuenenda sawa sana mapenzi yako Bwana, kunena yale ambayo Bwana mapenzi yako. Baba, tuinue tena, tusaidie Mfalme. Baba, onekana kila maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, onekana. Baba, tusaidie. Baba, tunakuhitaji jioni hii. Tunakuomba Bwana, tunakuomba Mfalme. Baba, katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema. Baba, katika jina la Yesu.
Tuendelee kusema na Bwana, tuendelee kuzungumza na Bwana, tuendelee kuzungumza na Bwana, tuendelee kusema na Bwana jioni hii. Mambo haya matatu ambayo mtumishi wake amesema nasi: roho ya kulegea, roho ya kupunguza kasi, kupunguza hali ya kumtafuta Bwana, roho ya kupungua katika shauku ya kiungu, shauku ya mambo ya kiungu, roho ya kupungua. Jambo la pili, anazungumza habari ya kukataa mambo ya aibu, mambo ya upo kwa Bwana, upo kwa shetani, uko kanisani, uko duniani, upo katika imani ya wokovu, lakini bado una mambo yanayohusiana na ulimwengu. Kuwa katikati, kuwa kinyonga, rangi mbili, rangi tofauti tofauti. Unampenda Mungu, unapenda dunia. Leo unaishi maisha yampendezayo Bwana, kesho unaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Habari ya nuru, habari ya nuru, maisha yenye nuru, maisha yanayoonyesha nuru, mng'ao mwema, mng'ao wa utakatifu. Hebu mwambie Bwana katika haya mambo matatu, kuna kitu ambacho naamini Roho Mtakatifu amekileta kwa kusudi, kwa habari ya maisha yako binafsi, kwa habari ya Ukristo wako, kwa habari ya imani yako. Katika haya mambo matatu kuna kitu fulani ambacho Bwana amesema nao. Kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu amekukumbusha, amesema nawe, ameongea nawe. Hebu kwa muda mchache, kwa wakati mchache, sema kitu mbele za Bwana, ongea na Bwana. Mahali unapohitaji toba, fanya toba. Mahali unapohitaji kurekebisha, mwambie Roho Mtakatifu, nipo tayari kuonywa nawe na nataka nifanye marekebisho, nataka nifanye mabadiliko katika maeneo ambayo sijafanya sawa, sijatenda sawa, sijaenenda sawa. Unahitaji toba, unahitaji utakaso, unahitaji kurekebisha. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Kuna hali ya kulegea, ulivyokuwa mwanzo sivyo ulivyo leo. Kuna hali ya kulegea, ulivyoanza sivyo ambavyo unaenenda sasa.
Ulianza na shauku ya kiungu, ulianza na moto wa kimbingu, moto wa wokovu, moto wa imani, lakini sasa sivyo ulivyo. Kuna kupoa kiroho, kuna kushuka kiimani, kuna kuporomoka katika hali ya shauku ya kiungu. Mwambie Bwana, Mungu ni Mungu wa upendo na ni Mungu wa rehema. Atakusamehe, atakutakasa, atakusafisha. Bwana atabadilisha maisha yako ya namna iliyokuwa inashuka chini na kuanza kwenda katika namna iliyo na uchaji, iliyo na hofu ya kiungu. Nena mbele za Bwana uzungumze naye sasa katika jina la Yesu Kristo. Nena mbele za Bwana useme naye jioni hii. Nena mbele za Bwana uzungumze naye. Wewe unahitaji toba, anza na toba kwanza. Wewe unahitaji kuanza katika toba, anza na toba kwanza. Imani yako imeshuka, kuna namna fulani upo mguu ndani mguu nje. Kuna namna fulani maisha yako yako ndani na yako nje, ni nusu nusu. Mungu anachukia na maisha hayo. Kuna unafanya machukizo, hilo ni chukizo mbele za Bwana, na haitaleta baraka kwako, na haitaleta ushindi kwako, haitaleta matokeo kwako. Sogea mbele za Bwana, fanya toba, sogea mbele za Bwana, fanya maombi ya kumwambia Bwana kurehemu, Bwana kutakase, Bwana kusafishe. Kaposeke tina masaya indikina mafura boseke rabraseke tina mahindo roko posika indamasaya raposeke indikina magafura boseke rika pasaya ndamasaya raboseke ribrasika indikina gafora bosika. Bwana fanya utakaso, Bwana fanya rehema kwa watu wako, Bwana takasa katika jina la Yesu Kristo, takasa, safisha kila ambaye Bwana anafanya toba ya kumaanisha, kila anayefanya toba ya kutoka ndani ya moyo wake. E Bwana, safisha, takasa, osha kwa damu ya Yesu Kristo. Karaboseke dina masaya indiki kapafora boseke damasaya raboseke dina mahidoroko posika endemenagafora bosika dina gasaya rapraseke dina mahidoroko posika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la mamlaka la Bwana Yesu Kristo. Baba na Mungu mwenye nguvu, onekana katika maisha ya mtu huyo ambaye anafanya toba ya kumaanisha, ambaye anachukia, anagairi maisha yake ya nusu ndani nusu nje, maisha yake yasiyomaanisha kujitoa kiujumla kwa Bwana. E Bwana, fanya rehema kwake. E Bwana, fanya rehema kwa mtu huyu jioni hii katika jina la Yesu Kristo. Fanya rehema Bwana jioni hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maisha ya mtu huyu Bwana yapate mgeuko jioni ya leo, mabadiliko jioni ya leo, mgeuko wa kiungu jioni hii katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, katika jina lenye uwezo la Bwana Yesu Kristo. Ikafanyike Bwana mgeuko wa kiungu, mabadiliko yasiyo ya kawaida katika maisha ya mwamini huyu kwa jina la Yesu Kristo, akapate mtazamo mwingine mpya, apokee mtazamo mwingine mpya wa kiungu katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Hali ya undumi la kuwili, hali ya kuwa na maisha yenye rangi tofauti tofauti, tunayakataa kwa mwamini huyu kwa jina la Yesu Kristo. Tunayakataa kwa mama yule, kwa baba yule, kwa dada yule, kwa kijana yule, katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo Bwana, kuna mgeuko wa kiungu unaotokea, kuna mgeuko wa kiungu unaofanyika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa Bwana na kwa nguvu za jina la Yesu Kristo. Kuna jambo unalifanya, kuna kitu Bwana unakitenda, kuna mabadiliko Bwana unayafanya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa uweza wako e Bwana na kwa nguvu zako Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, unageuza moyo ule Bwana Jioni hii unabadilisha maisha ya mtu huyu jioni hii katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Rakaposeke tina masaya indikina magafora boseke rabrasikiti na maihindo rokoposika inda masaya raposeke indikikapafora boseke dimagasaka dina mahindo rokoposika, ni katika jina la Yesu Kristo. Ndamasaya raboseke rikapafuka indikina masaya raboseke rabraseke tina mahindo rokoposika inda masaya raboseke, katika jina la uweza la Yesu Kristo, katika jina lenye mamlaka la Bwana Yesu Kristo, jioni ya leo, kwa mamlaka ya Bwana na kwa uweza wa Mungu mwenye nguvu, maisha yako hayatabaki katika hali ya undumi la kuwili, katika namna isiyompendeza Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Bwana Yesu Kristo, katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Raboseke rimasaya indi minagafora bosika manda masaya raboseke kama sakatina mahindo roko posika. Nataka niite watu kuu ambao wanahitaji maombi. Pointi ya tatu ni nuru kung'aa. Ni nuru kung'aa. Mazingira ya fundisho la mtumishi wa Mungu Mchungaji Shadrack ni katika utakatifu, ni katika utakatifu, katika usafi, katika uchaji. Tafanya maombi katika maeneo yote mawili. Yule ambaye anahitaji nuru ya Bwana ing'ae katika maisha yake, kwa maana ya usafi, kwa maana ya utakatifu, kwa maana ya uchaji, tutaomba pamoja nao jioni ya leo. Tutaomba kwa ajili yako jioni ya leo. Lakini tukimaliza sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili ambayo nitakuongoza kwenda kufanya ili Bwana aachilie hicho ambacho ni sehemu ya pili mtumishi wa Bwana alikuwa anakizungumzia kwa habari ya nuru kuonekana katika maisha yako. Wewe ambaye uko jioni hii mahali hapa, nuru ya Bwana kwa maana ya usafi, utakatifu ilikuwa imepotea ama ilikuwa imepunguka, na jioni hii unataka nuru kamili ya kimbingu iweze kung'aa katika maisha yako ya kiroho, uweze kuishi maisha ambayo yana mng'ao wa utakatifu, mng'ao wa usafi wa kiungu, mng'ao unaonyesha kabisa ya kwamba wewe ni mtu tofauti na wengine ambao hawajapita katika neema ya wokovu ambayo inampa Mungu utukufu kamili kupitia maisha yao ya uchaji yanayompendeza Bwana. Unataka nuru ya utakatifu katika maisha yako. Inua mkono wako juu jioni ya leo popote ulipo, tufanye maombi pamoja nawe. Unataka nuru ya utakatifu katika maisha yako, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Nuru ya utakatifu, maisha yanayomtegemea Bwana, maisha ambayo yanaonyesha ushuhuda kwa Bwana, ukamilifu katika Bwana, maisha ambayo unajua kabisa hata ningelikufa ghafla ghafla, ajali ghafla, na nina hakika maisha yangu yanakwenda moja kwa moja katika kiti cha enzi na kwenda moja kwa moja mbele za Bwana. Fanya maombi haya baada yangu. Uliinua mikono, na hata kama kuinua mikono lakini unamaanisha nataka utofauti wa maisha yangu yasiyokuwa na rangi kamili ya waamini. Taka kuwa na maisha yenye rangi kamili ya waamini. Sema sala hii baada yangu. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo natubu kila aina ya dhambi na uchafu unaofanya nuru ya Mungu haing'ai maishani mwangu. Natubu jioni ya leo. Nataka badiliko la kiungu katika maisha yangu. Nataka mng'ao wa kiungu unaoashiria utakatifu, unaosema habari ya usafi ya rohoni, ung'ae katika maisha yangu.
Jioni ya leo nakataa kuwa mtu wa katikati, nakataa kuwa ni mtu wa wastani, nakataa kuwa ni mtu niliye ndani ama nje. Nataka kuwa ndani kamili, ninayekufuata Bwana Yesu kwa moyo wangu wote, maisha yangu yote yakiwa ndani kabisa ya Kristo. Ndicho nachokitaka usiku wa leo. Sasa Bwana, takasa moyo wangu, takasa mawazo yangu, takasa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Naanza upya na Bwana, naanza upya nawe Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Nakupa sekunde chache, weke mikono kifuani kwako, uanze kuzungumza na Bwana. Sema na Bwana, zungumza na Bwana. Ni maombi ya muhimu sana uliokuwa unayafanya, ni maombi ya muhimu mno uliokuwa unamfanyia Bwana. Fanya maombi ya kutoka ndani. Hapa ni zaidi ya UVCC, hapa ni zaidi ya UTAG, hapa ni zaidi tu ya brand ya ulokole wa jumla jumla. Hapa ni maisha yenye nuru ya kweli, utakatifu wa kweli na Bwana, maisha yanayompendeza Mungu. Ni zaidi ya UVCCT, ni zaidi ya UTAG, ni zaidi ya ile general ya ulokole. Ni maisha yanayomlingana Bwana. Hata ungekufa leo, nikifa leo, najua ni mgeni wa nani, najua ninakwenda wapi, nina uhakika na maisha yangu mbele za Bwana. Hakuna compromisations. Hauna maisha ukiwa kazini ni mtu mwingine, ukiwa ibadani ni mtu mwingine, ukiwa nyumbani ni mtu mwingine, lakini ukiwa huko kwenye maisha yako ya kawaida, shuleni, chuoni, ni mtu mwingine tofauti. Ni maisha ambayo umeyakabidhi kijumla jumla kwa Bwana, umeyakabidhi jumla kwa Bwana, maisha ambayo umeyakabidhi jumla jumla kwa Bwana. Una uhakika ya kwamba nikifa ghafla na kwenda kwa Bwana. Una uhakika ya kwamba nikipata hata ajali nikapoteza maisha yangu, mimi ni mgeni wa nani? Mimi ni mgeni wa mbingu, nitabisha hodi mbinguni kwa ujasiri. Sema na Bwana ukiwa umeweka mikono yako kifuani. Zungumza na Bwana jioni ya leo. Sema na Bwana kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Mandama fora bosika. Baba, takasa, takasa maisha ya baba huyo, takasa maisha ya mama huyo, takasa maisha ya binti huyo, takasa maisha ya kijana huyo, takasa maisha ya mtoto yule katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. E Bwana, roho ya utakaso, usafi unaosababisha nuru inang'aa ya maisha yenye ushuhuda, nuru inang'aa, maisha masafi yampendezayo Bwana, huko makazini, huko kwenye biashara, huko kwenye miji yetu, huko ambako wanafanya kazi zao, katika jina la Yesu Kristo. Mazoea yanaondoka, mapokeo yanaondoka, UVCCT unaondoka, inaondoka roho ya KTAG ya mazoea ya mapokeo katika jina la Yesu Kristo. Hawa Bwana jioni hii wanaishi maisha yampendezayo Bwana, yaliyojitoa kikamilifu kumpendeza Bwana, kumlingana Mungu wao katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baada ya sala uliyofanya, baada ya maombi uliyojiombea, tembea njoo madhabahuni nikuombee maombi ya kutembea katika maamuzi hayo ya kumlingana Bwana, kumpendeza Mungu, kumfanania Kristo, kuishi maisha ya ushindi katika mazingira ya aina zote. Tembea njoo madhabahuni nikufanyie hayo maombi. Mara nyingi sana tunataka maombi ya vyeo kuongezeka, fedha kuongezeka, lakini haya ni maisha zaidi ya cheo, haya ni zaidi ya fedha, haya ni maisha ya kuwa karibu na Mungu wako. Haya ni maisha ya kuishi maisha yenye ushindi kutoka kwa Bwana kwa maisha yako ya imani. Mwisho wa yote, magari tutayaacha, majumba tutayaacha, Tutawaacha wame, tutawaacha wake, tutaacha umaarufu wetu hapa duniani na tutakwenda katika ulimwengu ambao ni lazima kuingia katika ulimwengu huo ni maisha ya utakatifu, maisha ya usafi, maisha yasiyogoshika, yasiyochafuka, yasiyo na uchafu. Kimbilia katika maombi kama yale ili utembee katika uhakika wa maisha yako mbele za Bwana, na kutamanisha ya kwamba hapa duniani tutaondoka tu, tutauacha ulimwengu, tutakuwa na maisha ya milele, ama na Kristo ama katika maisha ya ziwa la moto na kiberiti na milele huko. Chagua katika jioni hii kufanya maombi ambayo yana nguvu isiyo ya kawaida ya kufanya ukamlinganie Bwana na ukamfananie Kristo na kuishi maisha yenye nuru ya Kristo, nuru ya kweli, nuru ambayo inamlingania Bwana. Omba maombi ukiwa hapo katika magoti yako, zungumza na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sema na Bwana, sema na Bwana. Kuna mahali ulikuwa umechafua, kuna mahali ulikuwa umekoroga, kuna mahali ulikuwa umevuruga, kuna mahali ulikuwa hata kama ni kauongo kadogo, ni kauongo kadogo sana ambako ulikuwa umekwisha anza kukasuppress, ulikuwa umekagandamiza kauongo kadogo sana kwa mkeo ama kwa mmeo, kwa wazazi ama kwa familia yako. Ni kauongo kadogo sana ulimwambia mke wako, kauongo kadogo sana ulimwambia mumeo, kauongo kadogo sana ulimwambia wazazi wako, kauongo kadogo sana ulimwambia bosi wako pale kazini, kauongo kadogo ulimwambia yule mteja wako ama ulimwambia yule supplier wako. Umeenda mbele za Bwana, omba rehema, omba rehema. Kamevuruga kwa kiwango fulani, upako wako umeshuka, neema iliyokuwa juu yako imepunguka, kibali chako kimevurugwa. Hebu mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, nataka jioni hii kuanza upya, nataka jioni hii kufanya upya. Natamani nikulinganie Kristo, natamani nikulinganie Kristo, kwa sababu hatuna uhakika wa maisha yetu, tutaishi miaka mingapi. Inawezekana hata jioni ya leo ikawa ndio jioni yako ya mwisho, inawezekana kesho ikawa ni siku yako ya mwisho. Ungependa unapomaliza umalize vizuri, ungetamani unapofika mwisho ufike mwisho vizuri, ungetamani kumaliza vizuri, ungetamani umalize kwa utukufu, uwe na mwisho, ukawe na mwisho wenye utukufu. Sema na Bwana kwa sekunde hizi chache kabla sija kufanya haya maombi. Natamani nimalize vizuri, natamani nimalize kwa ushindi, natamani nimalize kwa utukufu zaidi, natamani niwe na mwisho ulio na utukufu, mwisho wenye heshima mbele za Bwana. Maisha yetu sio hapa duniani, maisha yetu ni ya mbinguni. Nenda sema na Bwana, sekunde chache zimesalia kabla sija kufanyia maombi. Sema na Bwana. Fora pose ketika pasaya. Mungu anasikia maombi yako, Mungu anasikiliza toba yako, Mungu anasikia sala yako, Mungu anayasikia maombi yako. Unachagua kitu kilicho bora kuliko fedha, kuliko vyeo, kuliko mali, kuliko umaarufu, kuliko vyote. Unachagua kitu ambacho ni cha kimilele, jambo ambalo ni la umilele, la muhimu sana. Tutaacha vyote, tutaacha umaarufu, tutaacha uchungaji kiongozi, tutaacha kuwa ni watu tulioko mbele wakati wote. Tutaitwa siku moja mbele za Bwana. Natamani umalize kwa utukufu, umalize kwa ushindi. Natamani umalize ukiwa na ujasiri ya kwamba malaika wananipokea, napokelewa kwenye mapokezi ya mbinguni. Malaika wanasimama, wanasema tumpokee yule shujaa anayemaliza vizuri. Alipokuwa na kufa, Stefano alikuwa akiwa anapigwa mawe, Stefano alipokuwa anakata roho, maandiko yanasema Yesu mwenyewe alisimama akampokea. Aliona maono ya Yesu akimpokea. Natamani unapomaliza Yesu asimame akupokee yeye mwenyewe, aseme karibu mwanangu, aseme karibu mtumishi wangu, aseme karibu nyumbani. Jioni hii natamani upokelewe na malaika mbinguni, iwe ni sherehe kubwa ya kimbingu.
Ya kukupokea. Natamani ukawe ni gumzo kubwa mbinguni, unazungumzwa ya kwamba mwanetu anarudi, ya kwamba yule askari wetu anarudi, ya kwamba yule mpiganaji wetu anarudi. Hakucompromise, hakuona ya kwamba kale kauongo kadogo kwa mumewe, ya kwamba hakakuwa kakitu kakujali mbele za Bwana. Ule uongo mdogo, kauongo kadogo kwa mkewe, kauongo kadogo kwa familia yake, kauongo kadogo kwa wateja, kwa ndugu zake kazini, kwa bosi wake, ya kwamba kalikuwa hakana athari. Alikatubia, alikaomba, alikatafutia toba na rehema mbele za Bwana. Malizia kwa sekunde moja hii katika jina la Yesu Kristo. Rakaposeke tina masaya indiki kama saya raposeke rabraseke tina forabosika, katika jina la Yesu Kristo. Rehema za Bwana ziko juu yako na neema ya Bwana iko juu yako. Bwana anaondoa yale mabaya yaliyokuwa ingekuja kwa sababu ya ile roho iliyokuwa iko juu yako ya udanganyifu, ya kutokuwa na uaminifu. Bwana anaweka rehema. Kuna rehema inashuka kwako, kuna neema inashuka juu yako. Ile dhambi ndogo uliyokuwa unadhani haina athari, haina athari yoyote, Bwana anaiondoa. Na yale mabaya ambayo yangeweza kuja kwako kwa sababu ya hiyo dhambi iliyo ndogo sana ambayo ulidhani ya kwamba isingekuwa na athari, kwa sababu mumeo hakujua, mkeo hakujua, kwa sababu watoto wako hakujua, kwa sababu familia yako haikufahamu, Bwana yuko anakutenganisha na yale madhara ambayo yangelikuja kwako. Na sasa Baba wa mbingu, naombea rehema watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Fanya rehema kwao Bwana, takasa maisha yao Bwana, safisha maisha yao Bwana, uyaoshe maisha yao Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ile dhambi ndogo sana, hata ile dhambi kubwa kabisa, e Bwana, ambayo ingesababisha si tu kwamba wangelikosa mbingu, si tu kwamba wangekosa kuingia mbinguni, lakini ingeweza hata kuathiri maisha yao ya hapa duniani, ingesababisha laana ziambatane, mikosi ifuatilie maisha yao. Baba, asante kwa sababu kupitia sala hii Bwana ya kutafuta nuru ya Kristo katika maisha yao, utakatifu na kumlingania Bwana, ukurasa mpya unaanzishwa, majira mapya yanafunguliwa, wakati mpya unaanzishwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Shetani hauna tena sababu ya kufanya hatia kwao, kuweka hukumu juu yao, kama anavyosema Mtume Paulo, hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Natamka uzima mpya unaoanzishwa na Roho Mtakatifu, ukatembee katika maisha yako, ukawe ni nuru ya kweli, ukawe ni nuru ya kweli katika jina la Yesu Kristo. Hata unapoukabili mwisho wako, ukaukabili na ujasiri, ukakabili mwisho wako ukiwa una ujasiri rohoni, ukiwa una ujasiri moyoni mwako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anasafisha, Roho Mtakatifu yuko anasafisha, Roho Mtakatifu yuko anatakasa, Roho Mtakatifu yuko anakuosha, Roho Mtakatifu yuko anakusafisha katika jina la Yesu Kristo. Pokea damu ya Yesu isafishayo, Roho Mtakatifu atakasaye, nguvu ya neno la Kristo inayosafisha. Pokea jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu ya utakaso huo, na kwa sababu ya usafi huo, sasa pokea kila baraka ya Bwana ambayo ni stahiki yako, kila stahiki yako iletwe maishani mwako. Nuru ni ishara ya baraka, nuru ni ishara ya mafanikio, nuru ni ishara ya ushindi. Na sasa katika jina la Yesu, ile nuru ambayo imekuja kwako na itamka juu yako, isababishe ushindi kwako, isababishe baraka kwako, isababishe mafanikio kwako. Hiyo nuru ambayo tumekuwa tukitamka isababishe ushindi katika maeneo yote ya maisha yako.
Pale ambapo hapakuwa na ushindi, kwa sababu nuru imeingia, kwa sababu nuru imepavamia, ninanena ushindi tena, ninanena mpenyo tena, ninanena baraka tena, ninanena mafanikio tena. Nuru ni ishara ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Natamka fanikiwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Nuru ni ishara ya ushindi, natamka ushinde sasa katika jina la Yesu Kristo. Nuru ni ishara ya baraka, natamka baraka sasa. Pokea baraka yako, pokea ushindi wako. Nuru ni ishara ya ushindi, na nena ushindi. Biashara ushindi, kazini ushindi, ushindi dhidi ya maadui zako, ushindi juu ya wanaosimama kinyume nawe, ushindi juu ya wanaopingana nawe. Katika jina la Yesu natamka wewe umeshinda katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya uso wako ing'ae, nuru ya ndoa na familia yako ing'ae, nuru katika biashara yako ing'ae, nuru katika maono uliyopewa na Bwana ing'ae, nuru katika mipango ulionayo ikatokee. Natamka nuru, pokea roho ya nuru ya kiungu. Natamka nuru, ipokee roho ya nuru ya kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Na kuvika roho ya nuru, kipaji cha uso wako king'ae, uso wako ukawe na nuru tena, maisha yako yakawe na nuru tena. Hapo ulipoanza kung'aa, hapo ulipoanza kuwa na nuru, hapo ulipoanza kung'aa, nuru hufukuza giza, nuru hufukuza giza. Giza wakati mwingine ni ishara ya kushindwa, ni ishara ya kutokufanikiwa. Hiyo nuru ambayo umeivaa jioni ya leo inaachilia ushindi. Mapepo yanakimbia, vifungo vinavunjika na kamba zinakatika, na kila roho ya kupingana nao inashindwa katika jina la Yesu. Roho ya nuru ya kimbingu inavikwa maisha yako. Pokea biashara yako iliyokuwa haina nuru ing'ae tena. Kazi yako iliyokuwa haina nuru ipate nuru sasa. Umekuwa na mipango kwa muda mrefu, mipango yako ya kama mtu binafsi, kama ndoa imekuwa na maono na mipango, kama familia imekuwa na mipango na imekuwa haitokei, imekuwa haifanyiki, imekuwa haitimii, imekuwa haifanyiki, haitimii. Natamka nuru katika mipango yenu sasa. Na nena nuru katika mipango ya ndoa yako, mipango ya familia yako, mipango yako binafsi. Natamka nuru ya Bwana sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, maisha yako yakawe ni nuru. Roho za kichawi zilizokuwa zinashambulia maisha yako zikachomwe na nuru inayotoka ndani yako, zikaikimbie nuru iliyoko ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Mapepo hukimbia nuru, mapepo huogopa nuru, mapepo hayataki nuru. Roho yoyote ya kipepo iliyoko hapa, roho yoyote ya kipepo iliyokuwa imefunga maisha yako, roho yoyote ya kipepo iliyokuwa imezingira maisha yako, nuru imeshuka hapa sasa. Nuru imeshuka hapa sasa. Ipo nuru ya Bwana mahali hapa. Ipo nuru ya mbingu mahali hapa, nuru ya Roho Mtakatifu, nuru ya Bwana, nuru ya Roho Mtakatifu. Kila aina yoyote ya pepo, pepo kwa jina la Yesu Kristo, na kuapisha katika jina la Yesu Kristo, toka, ondoka, toka katika jina la Yesu Kristo, na kuapisha, toka, ondoka. Aina yoyote ya pepo, pepo la kutumwa ama pepo la kuvamia mtu, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, wewe pepo uliokuwa unaleta giza na kuiondoa nuru ya mtu huyu, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo, Ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo, anza kuondoka, anza kutoka katika jina la Yesu Kristo. Toka pale kazini, toka pale kwenye mji ule, toka pale kwenye ile ofisi, toka pale kwenye yale masomo na madarasa, katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana iangaze kila eneo la maisha yako. Na kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, natamka na kutangaza ipo nuru ya Bwana juu yako. Natamka na kutangaza nuru ya Bwana inang'aa sasa juu yako. Pepo wanakimbia wao wenyewe, vifungo vinavunjika vyenyewe, na kamba zinakatwa zenyewe. Na nena ushindi juu yako, mtu wa Mungu, sema amen kwa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo unang'arishwa na Bwana jioni hii, na nuru ya kimbingu iko juu yako. Wewe unayepokea kwa Bwana jioni hii, sema amen ya nguvu kwa Bwana na muadhimishe Bwana jioni ya leo. Muadhimishe Bwana kwa utukufu. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye mamlaka. Kwa nguvu ya neno lako Bwana, watu hao wanang'ara tena, mambo yao yanang'arishwa na nguvu ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ibada, sema amen kwa Bwana. Inuka kwa miguu yako, na kabla hujaondoka, sikia neno hili la mwisho tu nikuruhusu kuondoka. Kuna misimu adui anaweka giza katika maisha yako akipata mwanya, lakini ibada kama hizi, neno likija, tunafunguliwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza, Roho wa Kristo anazivunja nira katika maisha yetu. Isaya anasema ni Roho wa Kristo avunjaye nira. Kwa jioni hii, amini Roho Mtakatifu kavunja kila aina ya nira katika maeneo yote ya maisha yako. Njia ya pili tunavunja vyote ambavyo vinaleta uonevu ni kwa njia ya damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo kwa damu yake na kwa jina lake tunavunja. Tumetamka damu ya Yesu Kristo kwako na tumeachilia nguvu ya jina la Yesu katika maisha yako. Ushindi unao. Hallelujah. Njia ya tatu ni neno la Yesu Kristo, neno la Mungu. Neno umelipokea, amini, neno limeweka huru kila eneo la maisha yako. Neno limesema ikija nuru inaondoa giza. Giza halipo tena juu yako. Giza halipo tena katika kazi zako. Giza halipo katika eneo lolote la maisha yako. Mshangilie Bwana kwa sababu unajua jinsi ambavyo nguvu ya Bwana imetenda kazi katika maeneo hayo yote. Tunakupa sifa, utukufu na shukrani Mungu wetu mwenye nguvu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen kwa Bwana jioni ya leo. Tafadhali rejea kwenye nafasi yako. Waimbaji karibuni sana. Karibuni waimbaji, karibuni katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Karabose kedi kapasaya. Mchungaji Shadrack, asante kwa neno lilotuletea jioni ya leo. Bwana akubariki sana, asante kututumikia. Na Bwana akubariki sana. Amen. Hallelujah. Karibu.